Ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwepo na wasiwasi mkubwa katika vichwa vya wanaume wakidai kwamba huenda wanaume wanauawa na wake zao. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba wanawake wanaishi umri mrefu sana ukilinganisha na wanaume, na ni kweli katika ndoa nyingi kote ulimwenguni utastajabu kukuta wanawake wakiwa wajane huku waume wao wakiwa walifariki kwa umri au muda mrefu uliopita, swala ambalo linapelekea baadhi ya wanaume kudhani kwamba huenda wanawake wanawaua waume zao ili warithi mali. Hili swala limekuwa likikuna vichwa vya watu wengi, swala lililopelekea Kasha Mwani kwenda kugonga katika vyumba vya madaktari na wataalamu watujuze haya, na haya ndiyo waliyoyasema. Wataalamu wamesema kwamba zipo sababu mbalimbali zinazopelekea vifo vya mapema kwa wanaume ukilinganisha na wanawake. Sababu nambari moja waliotaja wataalamu ni kama ifuatavyo. Wamesema healthy behaviors ni sababu nambari moja, yani tabia za kiafya. Wanaume wameonekana kuwa na tabia mbalimbali ikiwa ni pamoja na tabia za unywaji pombe, kuvuta sigara, kula vyakula visivyo rafiki, vitu vinavyopelekea wao kufa mapema. Uvutaji wa sigara imetajwa kuwa ni hatari kwa afya, swala ambalo wanaume wangali wakifanya na kuona kwamba ni starehe ukilinganisha na wanawake ambao wao hawajihusishi na tabia hiyo. Sababu ya pili ambayo madaktari wametaja ni occupation risk. Occupation risk tunaweza tukasema ni hatari kazini. Baadhi ya wanaume hufia kazini kwao kutokana na hatari za kikazi. Unaweza ukajikuta unapata ajali ukiwa kazini, ikiwa ni pamoja na kugongwa na gari, kuangukiwa mitambo na mambo mengine ya namna hiyo ambayo husababisha vifo vya wanaume. Sababu nyingine iliyotajwa ni suicide, yani kujinyonga. Imetajwa mara tatu ya vifo vya wanaume vitokanavyo na kujinyonga huwa ni zaidi ukilinganisha na vifo vya wanawake. Wanawake hawapendelei sana kujinyonga ukilinganisha na wanaume ambao mara nyingi imekuwa kama desturi na mila yao ya kujinyonga. Aidha, wataalamu wamefafanua kwa kusema wanaume wana tabia ya kupendelea kujinyonga pindi wanapofikwa na kadhia mbalimbali ukilinganisha na wanawake ambao wao wanaweza wakavumilia kadhia za aina mbalimbali. Aidha, wanaume wanapendelea sana kujinyonga ukilinganisha na wanawake. Hata visa vya mapenzi vimetajwa kuwa wanaoweza kujihusisha na kujinyonga mara nyingi huwa ni wanaume ukilinganisha na wanawake. Sababu nyingine ni infrequent doctors visit. Imeonekana kwamba wanaume walio wengi mara nyingi hawana tabia ya kuwatembelea madaktari mara kwa mara na kucheki afya zao, swala linalopelekea kuendelea kuishi katika hali ya ugonjwa pasi na kugundua hilo, kitu kinachopelekea sasa kugundulika wakiwa na hali iliyo mbaya, swala ambalo linaleta ugumu katika kutibika kwa ugonjwa wao. Wanawake wao wana tabia ya kutembelea madaktari mara kwa mara. Tukija mfano wa kupima virusi vya ukimwi, mara nyingi wanawake hawana hofu ya aina yoyote katika kupima ama kuchunguza afya zao ukilinganisha na wanaume ambao mara nyingi ni waoga kufanya hilo, swala ambalo sasa huleta matokeo mabaya pale ambapo wanapogundulika katika hali ya hatari. Ukitupilia mbali hilo, pia saratani imetajwa kuwa ni sababu ya vifo vya mapema kwa wanaume ukilinganisha na wanawake. Aidha, wataalamu hao wamefafanua kuwa kumekuwepo na aina nyingi za saratani ya wanaume ukilinganisha na wanawake, kitu ambacho sasa hupelekea hali ngumu ya maisha kwa wanaume kuendelea kuishi na hivyo kukumbwa na kadhi ya vifo ukilinganisha na wanawake ambao saratani zao ni chache sana ukilinganisha na saratani kuu za matiti na shingo ya kizazi. Sababu nyingine iliyotajwa na wataalamu hao ni female hormones. Aidha, wataalamu wamebainisha kuwa baadhi ya homoni za wanawake huwafanya waishi kwa umri mrefu kutokana na kwamba homoni hizo huwalinda ama hupambana dhidi ya magonjwa ya moyo. Aidha, wataalamu wameeleza kuwa baadhi ya homoni hizo hupambana na ugonjwa wa moyo na kutumika kama kinga kwa maradhi ya moyo kwa wanawake, kitendo kinachofanya wanawake kuishi kwa umri mrefu ukilinganisha na wanaume ambao hawana homoni hizo.
Pia wasomi hao wamesema miongoni mwa sababu zinazofanya wanawake waishi kwa umri mrefu ukilinganisha na wanaume ni social connection, yani muunganiko wa jamii. Aidha, wamesema kwamba wanawake wanao tabia ya kutengeneza miunganiko ya wanawake kwa wanawake au jamii kwa ujumla ukilinganisha na wanaume ambao mara nyingi wanaume hupenda kufanya mambo wao kama wao. Aidha, wamesema pia wanawake wana tabia ya kushirikisha mambo yao yanayowasibu kwa wanawake wenzao, ikiwa ni pamoja na kupata suluhu ya matatizo yanayowakabili, ikiwa ni miongoni mwa sababu za kuwafanya wajiweke mbali na msongo wa mawazo, swala ambalo kwa wanaume ni kinyume ya hivyo. Wanawake hawako tayari kufa na mambo yao binafsi, mara nyingi huhusisha wanawake wenzao au jamii kwa ujumla, ukilinganisha na mwanaume ambaye yeye hupambana na jambo lake mpaka mwisho, swala ambalo hupelekea sasa msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo huporomosha kinga ya mwili kwa kiwango kikubwa, na hivyo kujipatia maradhi kwa aina nyepesi kabisa, kitendo kinachopelekea vifo vya mapema. Sababu nyingine iliyotajwa na wataalamu hao ni diet and exercise, yaani mazoezi na lishe. Aidha, wamesema kwamba wanaume walio wengi hasa matajiri hawajihusishi na mazoezi mbalimbali ambayo yatawafanya kuepuka baadhi ya magonjwa na kuweka miili katika utimamu. Aidha, wamesema kwamba wanaume wengi hasa matajiri hupenda kula vyakula vinononono vitamu vitamu ambavyo baadaye hupelekea magonjwa ya moyo, kisukari na presha. Wanakula vyakula hivyo pasina kuzingatia mazoezi bila kujua jambo hilo ni hatari mno. Aidha, wanaume wanaweza wakaacha nyumbani mboga ya majani, lakini wao wakaenda kula vitimoto, nyama choma na vyakula vingine, vinywaji mbalimbali kama vile pombe mbaya, kitendo ambacho hupelekea hali ngumu ya kiafya na hivyo kusababisha maradhi kuwakabili na kuwasibu. Kitendo hicho ni kibaya sana na huhatarisha urefu wa maisha ya wanaume. Nashukuru kwa kipindi chote ambacho umekuwa ukinisikiliza. Tusikose kukonana kunako majaliwa. Mimi ni Kasha Muhani, asante. Kumbuka kusubscribe katika chaneli yangu uweze kupata elimu mbalimbali za afya, mazingira, uhusiano na utamaduni. Asante.